Kibao kama wote hapo, wanetu kibao hapo, tunawaambia tu si ametukuta haya na haya, wanatugia nguo.
Mm.
Basi pale sasa wale madokta walivyoanza ile surprise yao ya kuwahudumia wagonjwa nini ile, wanamaliza ile ndo wanatoka wale. Si ndo wanatoka, nasikia ile pale tena sisi mpaka saa ngapi tena usiku aje dokta tena kuwacheki au kuna emergency, mtu kabonyeza kengele yule mlinzi wa pale, maana kila selo kila wodi kuna kamlinzi kwa pembeni anakuwa anawaangalia wagonjwa, anahitaji kumuita mtu, anamhitaji dokta au kazidiwa, anamwambia mlinzi hapa, au ananyosha kidole, afu mlinzi ndo anamuita dokta.
Mm.
Sasa kabla yule mlinzi hajaja pale kwenye siti, umeona, nashangaa huku mlango kacha kacha unaanza kufunga. Kama mwanangu hapa mlango ushafungwa huu, hapa nisubiri mlinzi au ndo anaenda kugawa funguo, anakuja na siti yake.
Mm.
Tukaenda zetu chooni, chooni kuna vile vidirisha vidogo vile.
Mm.
Kama mwanangu hapa tunaruka tunabijuka, nini, tunatoka upande wa pili tunatafuta sehemu yote tunajipigia ndani ya hospitali Johannesburg Central. Kweli mwanangu, nikapanda kwanza mimi nikapanda hadi kwenye kile kale kadirisha kadogo kachoka. Nikafungua kile kioo, nikaingiza kichwa tu, yani kichwa kilivyoingia tu hivi kaona basi, yani tayari mimi ndo labda yani kichwa kikiingia tu hivi mwili wote unapita.
Ukajua ushapita.
Huu mwili ya mabega haya unabana unabana hivi unapanda juu, yani yakishagusa hapa kwenye masikio tu kitu na box.
Mm. Mm.
Basi nikabana mwili nikajibana, alafu nikawa najipekecha namna hii, najipekecha huku nazunguka, nikazunguka mwanangu katika nikajikuta tu nimeinuka.
Mm.
Sasa kashishe ilikuwa vipi sasa? Kule juu ndo nimewahi kutoka niko hivi sasa, huku nitatoka wewe, nilikuwa naenda kufika hivi.
Mm. Kichwa.
Nikamwambia sasa mwanangu, oya sikiliza wewe hapo, chukua ndoo huku ndani sasa chuo, namwambia Uchi, chukua ndoo, panda juu ya ndoo, alafu wewe unanishikilia mimi, nitashuka na hivi hivi chini, nitaenda mpaka nikigusa chini hivi, au nikikwambia bwana niachie, utaniachia tu, mimi nitakwenda nitabinukia hivi. Sikuwahi kutoka na miguu hivi, nikawa nimetoka na kichwa hivi.
Mm.
Basi kweli mwanangu akawa kanishikilia sasa miguu huku huku, ananipush sasa mdogo mdogo, naenda upande wa pili huku. Nikaenda mwanangu, nikaenda nikazama hadi nikafika hadi chini kule, ikawa kama sentimita kama hivi tu. Nikamwambia wewe niachie tu. Nikaenda nikapiga mikono hii ndio nikawahi ile ki. Sasa uzito wa mwili huku mwanangu nikasema, so unajua huku mwili huu mzito.
Mm.
Sasa hii mikono eti ndio uzuie mwili huu wote. Alafu ni kitu kama vile umekitupa. Bwa. Uzito huu hebu fikiria, mkono ukastuka na yale maumivu yani sio poa. Kacha nikasikia kabisa ka. Oya.
Mm.
Nilikuwa pana oya nainuka pale tena mkono haukunjiki au ufanyi tena noma sio poa. Kama vile nimejitonesha. Nikamwambia sasa mwanangu, sasa sikiliza, wewe hapo kama hivi na wewe mwenyewe, mimi ngoja ni force hapa nikavunje dirisha kubwa kule ili wewe uweze kutoka, wewe uweze kupita hapo. Kwa sababu Uchi kidogo naye alikuwa na mwili mwili kidogo.
Mm.
Sasa nikamwambia mimi hapa tu hivi, I'm a cylinder, so you can't pass that way my man.
Mm.
So just wait, I'm gonna open the window for you.
Mm.
Nisubiri naenda kufungulia dirisha.
Mm.
Mimi si niko tayari kwa nje huku. Kwa hiyo nisubiri mimi naenda kufungulia dirisha.
Mm.
Kwa ile dirisha mimi nikaenda pale nikapiga ba la kioo. Hiyo 11, 11 naenda 12. Kule saa 11 tu kiza tayari. South Africa. Saa 11 tu kiza tayari.
Mm.
Kama saa 1 usiku au saa 2. Si unajua winter time ile 11 tu kiza kishaanza. Sasa nikapiga tu kile kioo. Ba! Sasa nilivyopiga kile kioo kukawa glass, unajua zile. Ile hodi nyingine tena naona watu wameinuka, wagonjwa tena wanaangalia nini? Yes, unajua zile. Mimi nikamwambia wewe fanya haraka, toka haraka, si unajua zile hapa kishanuka, si unaona watu wanatoka toka tena. Ndio ni anatoroka hawa. Wanatoa taarifa wagonjwa, wagonjwa wanatoroka huku. Mwanangu akawahi akapinduka fast. Sasa ile wagonjwa wanatoroka, mgonjwa mmoja katoa taarifa huko, wagonjwa wanatoroka, ile sauti ikawa imesikika sikika huku. Watu ndio wanakuja sasa kwenye ile dirisha pale. Wanakuta tayari Uchi mwanangu kashatoka, sisi tumekimbia tumeenda kwenye sehemu, kwenye dustbin, ile madustbin yao yale ya kubebwa, ya kuhamisha yale, alafu unaweka lingine empty.
Mm. Mm.
Tukawa tumeingia kwenye ile dustbin ndani. Tumeingia kwenye ile dustbin la hospitali mwana.
Mm.
Tafuta tafuta naye wale walinzi sasa wa mule hospitali. Wanaanza kutafuta, bwana, mgonjwa yule alala hapa yule na yule alala hapa, hao ndio hawapo. Wakaenda kule kuna faili. Bwana mgonjwa gani mgonjwa? Ndio wale waliokuja jana wale, wale waleta wale waliokuja na wazee wale. Wale watakuwa wamewakimbia wale askari wale, wale watakuwa na kesi wale. Hebu ngoja, simu ikawa napigwa.
Kwa wale maaskari.
Kama askari.
Bwana, wale wagonjwa umewaleta nini ile? Wamekimbia. Sasa wale wazee ikabidi waende pale the sense. Si umenisoma vizuri? Eh bwana, nyinyi wale ndugu zenu kwani wanakaa wapi? Ambao mlikuwa mnawakanda hapa, Umeona bwana, wanakaa wapi? Ah, wale bwana si ndugu zetu ndio, lakini saizi sijui wamehamia wapi, kwa sababu walipokimbia na hela zetu tu hatukuwaona tena, ndo tukaja kuwaona hivi juzi tu, hii juzi ndo leo tukawapangia paratuni tuwakande. Ah, okay, kwa sababu tunashangaa sisi tumeenda kuwapa huduma, wahudumie, wao wakaona sijui vipi wamekimbia. Ah, pale tena wale waka ina maana wamekimbia, wanaijia sasa wanawauliza wale wazee. Ina maana wamekimbia. Kumbe na wao walikuwa na kabineti ya kuja kwenda kutuarrest pale, kwenda kutumaliza. Sijui umenisoma, wale wa Nigeria walikuwa na mpango wao waende kutumaliza kule kule hospitali.
Mm.
Kwa sababu ndugu yao alishamtia pwani yule, na wao wakataka walipize kisasi watupeleke mabovu. Kumbe na sisi sasa tukawa tumecheza tumetoka. Sasa ikabidi mwanangu Sauche tuingie ndani ya ile dude ya takataka dustbin, tukawa tumebunda mule mule.
Mm. Mm.
Kimi tunasikilizia. Tunaona tu up and down za wale wa mangeleo mule hospitali.
Mm.
Kiki kiki wanatafuta sisi mangeleo.
Mm.
Hiyo saa 11 sasa inaingia 12. Kiza kipitano mara kasikia zii.
Mm.
Nikaona hapa sasa up and down za kutafuta sisi zishaisha.
Mm.
Hao washazima ngoma, wamekubali matokeo kama sisi tushatoka nje.
Mm.
Sasa sisi hapo twenzetu sisi tunaenda kupita pale pale getini.
Mm.
Ah, mwanangu, usimchezee sharubu paka wewe. Yani mwanangu ananiambia, no, you can't play with the cat like this. Just let's go to drop by the wall and then you're gonna jump by the wall and then we move. Twenzetu tukaruke ukuta, afu kaambia basi baridi mna hizi uniform kwa sababu sasa hivi usiku poa. Kweli mwanangu tukaenda pembezoni mwa ukuta tukaangalia kimo hichi kirefu kinafaa. Nikaanza mimi, mwanangu kanibeba kaniweka mabegani. Kapanda mimi basi nilipopanda kule nikamwambia huku chini yenyewe baridi tu. Ti yeye sasa panda panda na yeye. Unajua yeye ukuta mrefu sasa kuruka pale akawa mzito bwana. Namwambia, naongea naye pande wa pili. Naambia, man, what's wrong eh? Come on man. Hey, I can't move forward man. I can't move forward now man. Tatizo ni hawezi sasa pale kuruka pale. Ah, nikamwambia let's go there inside the toilet.
Mm.
You must look some bucket and then come with the bucket and they put on top and then jump. Ndio nikamwambia bwana nenda kaa vipi chooni, chukua hata ndoo, au sio bwana?
Mm.
Kija ndoo hapo zipange hata mbili eh. Kabidi tena atoke pale aingie kwenye odi yote, odi zingine, aichukue ndoo. Usiku hapo huko na kiminyato tena. Akaenda akaingia kwenye chochote akachukua ndoo akamwaga yale maji akatoka nazo ndoo. Akazipanga pale, ndoo likapanda na yeye na ile mikono mimi ikabidi sasa mimi nipande kwenye ule ukuta sasa. Nikawa nimeukalia ule ukuta nasogea sasa namfuata yeye pale. Ndio nikaenda nikamwambia shika mguu. Akaenda akaushika mguu, aliposhika mguu sasa nikamvuta. Akaja juu. Alipofika juu huku tukadrop chini sasa. Tulipo drop chini, nikamwambia sasa mwanangu hapa tukatafute nguo hapa turudi zetu kwetu. Hapa tena tusiende popote hapa kishanoga.
Mm.
Tunatafutwa sisi, tunajua afu na tuna uniform za hospitali.
Mm.
Tukaenda mwanangu, tukawa tumekatiza mtaa wa kwanza, tumekatiza mtaa wa pili, tukawa tunamuona machafu chafu. Kakaa anasaga, anatoa vitu vyake.
Mm.
Kajifunika blanketi, anasaga vitu vyake, anasaga unga wake. Kaambia watu wenzetu pale, yule akosi vidabwada pale. Akosi ile that guy, the guy he can is supposed to have clothes. Let's go find the clothes there. Twenzetu pale tukatafute nguo, namwambia mwanangu. Tukaenda pale. Oya, vipi mfwetu? Alright mfwetu, sharp sharp. Wewe hamba kopi uniform za hospitali. Mnaenda wapi na uniform za hospitali? Nikamwambia, ah, my man, you are the big problem. Ah, problem where? No, I was fighting my man in there. You see us the way we looking. Nikamwambia usinatuona jinsi tulivyo, tulikuwa kwenye ugomvi bonge la TV mwanangu, hapa cha kufanya tusaidie kama una nguo zozote. Oya, hizo nguo alizotupa.
Mm. Hatari.
Ukiwa kama ndio hivi leo kesho nipewe tena nivae, sivai. Hizo nguo mwanangu noma.
Mm.
Kwanza zinanuka, yani balaa, ila kwake yeye ndo nakwambia ndo safi. Unajua mteja kwake yeye baridi tu, lakini nguo zinanuka balaa.
Mm.
Hazijafuliwa hizi sijui zina miaka miwili, sijui mitatu. Ziko oh, noma nakwambia kama za fundi mtu anayechezea grisi au oili. Mpaka hii inanata humu.
Au mchinja ng'ombe wao. Ushaona nguo za chinja ng'ombe? Ile jinsi anaweza akachukua kisu akanolea hapa hapa.
Akaonolea yeye.
Ananolea pale pale kwenye jinsi yani. Na kinakuwa kikali. Ile jinsi kisimamisha hivi inasimama.
Du, inasimama.
Sio poa. Ile fulana yake yule janki yule alivyonigia sitoisahau ile nguo. Ni nyeupe lakini sio nyeupe, imekuwa nyeusi. Maana humu inanata. Humu inanata yani.
Mm. Si kama zile zako za mwanzo zile. Kanta.
Kama nta au kama vile umetia grease kama kuna grease yani unanata kabisa, lakini kama du mame, the clothes is you was a clean, ne? Uche sana. You say this clothes is clean.
Eh.
No, yeah, it's clean, my brother. No, don't worry. Don't worry. It's clean, it's very clean this one. Eti ndo anamwambia yani hizo safi.
Mm.
Ndo nguo zake mwenyewe safi yani. Ah, you look like this and you say the clean. So now we are entering the problem. We are entering the problem like this. Anaiangalia ile fulana nini inavonata na jinsi. Kaambia mwanangu, be hurry, be quickly guys. Change quickly. We cannot survive with like this without clothes. Hatuwezi kusurvive tukienda na nguo hizi mwanangu, fanya haraka tujichenje. Ndio tumeanza kuvaa pale, tumevaa tumemaliza sasa tunatoka pale tunaenda renki, taxi renki sasa pale kuchukua gari. Oa, tunaenda kuchukua gari huku tushapata vyama mara hizi mara mbili kule na huku kwa wapopo.
Mbili. Mm.
Tuko hoi na mibandeji huku sasa tumekuja kupata first aid. Kule tuko na maumivu lakini huku sasa tumepata vidonda vidonda ndio first aid ndio tumepata.
Mm.
Tunarudi nyumbani mdogo mdogo. Tunafika pale nyumbani saa 1 kama na nusu inaenda saa 2 ya usiku, inaenda saa 2. Kuingia pale na mabandeji. Mzungu yani kuniona tu anaanza analia yani basi.
Kachoka. Eh. Eh. Kendi.
Tena kakaa namna hivi maskini da. Kwanza akaja akanihagi, you know? Akaja kwanza akanihagi. Afu alipomaliza kunihagi kunikumbatia, yule bibi kuniona yeye akawa analia. Ikabidi sasa mimi ndo niinuke, nikaenda sasa kumhagi pale. Akawa kainuka, lakini ananiangalia hivi. Analia. Ananikumbatia.
Nani?
Yule mzungu sasa ananiangalia, analia.
Mzungu.
Afu I told you, you don't go, but you don't wanna listen. Why? Hautaki kusikia. Analia. Kendi akawa kakaa pale kashikilia tama.
Ajui afanyeje.
Yaani kashikilia tama, hajui kichiki huyu mwanaume huyu mbona mbishi, mbona majanga, mbona hivi eh?
Mm.
Ndio hivyo tena nampenda lakini sasa da. Sasa huku tunapoelekea huku mwisho wa siku atakuja kumtupa kabisa. Taka kuja kwa msala tu. Maana huyu muda wote kama sio kutupwa huyu anaenda jela huyu. Tena nyingi nyingi. Na huko jela ndo atakuja kwenda maisha huyu. Hi, baby, tell me what's happened? Why like this? Akiangaliwa uchi naye. Squeeze, what is the problem? Eh? Why you to both of them you get beating? Who beat you like this? Nani aliwapigeni? Na mpaka imefikia hatua hii kweli leo tunaonekana tibu yake ilikuwa sio la kawaida.
Mm.
Kendi anajua noma yake mpaka imefikia vile, anaona kabisa yani ile noma ilikuwa sio la kitoto.
Mm.
Mpaka imekuwa hivi imekuja na hiyo si mchezo anajua.
Yeye si michezo anaijua.
Sasa bibi mzungu yeye analia maskini ya Mungu.
Mm. Mm.
Ndio ikabidi nikamwambia let's go to talk in the bed. Tuanze tutaongea ndani.
Ndani.
Kabidi niwachukue pale. Yule mwingine sasa mzungu, wait, let me make some porridge for you first, baby. You already eat? Say no, I didn't eat. You didn't eat. Why, baby? You didn't eat. Why? Let me make some porridge and before you sleep. Kwamba subiri kwanza nikutengenezee uji and then ndo utakula afu ndo ulale. Kaambia no, I can't eat baby. You know hapo tena na deka, si unajua zile na mimi mwenyewe tena mgonjwa eh. Nimekuja pale mwenyewe, no baby, I can't eat. You see the way I feel. Ah. No, it's so painful. I know baby, it's painful, but you must try to eat first. Let me make porridge and then ngoja nikorogee uji kidogo mwepesi, afu unywe. Basi mzungu akawa anakoroga uji. Mzungu anakoroga uji, huku tena bibi sasa, yeah. Na hapo unajisikiaje? Kendi sasa ndo niko naye kwenye bed. Hapo pole. Ah, ndo niambie imekuwaje? Niambia subiri nitakuhadisia tu, sio na haraka. Uji umekuja. Uji umekuja. Hapo sasa mimi ndo niko kwenye bedi sasa, nikawa nimepanda kitandani, nikamwambia kaa sasa, tunaweka nikuhadisie kwa shughuli iliyokuwepo huku. Nikaanza kumhadisia moja mpaka 12 tulipoishia pale.
Mm.
Yule akaanza kuniambia, lakini mimi si nilikwambia, Na mimi si nilikwambia safari hiyo mimi sitaki usiende, eh? Lakini wewe ubishi.
Mm.
Sasa Kendi sasa akatoka, sasa kama wewe basi ubishi, basi mimi nitabidi sasa basi tukose wote sasa.
Nikamwambia una maana gani? Tukosa nikamwambia basi mimi nitaona basi bora nijiepushe basi uendelee na maisha yako. Sababu hutaki kunisikiliza.
Mm.
Mzungu naye akasema, yeah, even me I was follow you. Yeah. Hata mimi pia nitakufuata wewe. Sababu.